حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وصلى الله على نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بسنته إلى يوم الدين وبعد. Tunamshukuru na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye amepokeka katika uumbaji wake na sifa zake, Allah ambaye tunamtaka msaada, Allah ambaye kwa uwezo wake na kwa msaada wake katukutanisha katika nyumba zake, miongoni mwa nyumba zake hapa duniani. Sala na salamu za Allah zimwendee Nabii Muhammad, yeye pamoja na watu wa nyumbani kwake, masahaba zake na Waislamu wote ambao watakaoshikamana na sunna zake kwa wema mpaka siku ya malipo. Ndugu zanguni, sintokuwa na mengi kama mnavyoona kwamba muda umetuacha na wengi katika sisi akiwepo mmoja wao ni mimi, tunaishi nje ya mji huu, kwa tunalazimika kukimbia kwa ajili ya kutafuta na usafiri na kuweza kurudi katika majumba yetu. Cha kuhusia nafsi yangu na nyinyi ndugu zangu wapendwa ambao tupo pamoja katika kuhudhuria kusikiliza darsa hili tukufu la ndugu yetu Abu Muhsina, Allah amhifadhi na sisi wote kwa ujumla, ni kwamba naihusia nafsi yangu na nyinyi pia kuweza kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni wasia ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametuhusia sisi Waislamu au ahli sunnah wal jamaa, lakini vile vile amehusia waliotangulia kabla yetu waliopewa kitabu, Mayahudi na Manasara, kuweza kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile katika sunna imethibiti ya kwamba katika hadithi ambayo amepokea Abu Najih Irbad ibn Sariya radhiyallahu anhu ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja amewatolea mawaidha ambayo amepelekea kuweza kutikisa nafsi zao kwa yule ufasaha na mambo ambayo yaliyozungumzwa. Lakini vile vile mawaidha hayo yalipelekea kwamba macho yao yaliweza kububujikwa na machozi kutokana na yale ambayo aliambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka masahaba wakamgeukia wakamwambia, inaonekana kwamba haya mawaidha ni ya mwisho, tuhusie Mtume wa Allah. Alichowahusia aliwaambia, usikum bitaqwallahi azza wa jalla, na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni wasia ambao tuliohusia katika kitabu cha Allah ambayo ni maneno yake Allah, Qur'ani tukufu, lakini vile vile ni wasia ambao tuliohusia katika sunna sahihi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumcha Allah. Lakini pia ili jambo la kumcha Allah, kama tunakusanyika hapa, mawaidha, durusi mbalimbali, hii yote ni kuweza kujua namna kuweza kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, sababu tutakapoweza kujua namna ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala itatupelekea sisi kupata radhi za Allah na kufaulu, sababu Allah kaahidi, inna lilmuttaqina mafaza, kwa hakika wamefaulu wale wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi dawa yetu ni da'watu salafia, ni dawa ambayo inalingania kupitia kitabu cha Allah, maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, na sunna sahihi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa ufahamu wa wema waliotangulia ni salafuna salih. Na kila tunapozungumza, yani sisi au wenzetu, ndugu zetu wa bora, utasikia tunazungumzia au tunazungurukia katika da'wa salafia au neno salafia linakuwepo. Na usalafi ndio haki au ahlus sunnah wal jamaa ndio haki, sababu tunafahamu na tumeambiwa sana na walimu zetu na masheikh zetu ya kwamba kutoka kabla katika kitabu cha Allah mpaka katika sunna sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huyo umma utagawanyika, na nyote mnafahamu kwamba haki ipo katika ahlus sunnah wal jamaa. Ahlus sunnati wal jamaa ndio ambao wapo katika haki au ndio kundi la haki. Sasa usalafi ama ahlus sunnah wal jamaa hautotuishia sisi kujiita au kujinasibisha peke yake, isipokuwa lazima tuwe wacha Mungu, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Haitopendeza au haitokunufaisha wewe ukajiita kwamba mimi ni katika kundi lililoongoka, hali ya kuwa wewe ni mvivu katika ibada. Haya yote ambayo Sheikh ametudarasisha hapa, aqida, tauhid, hii yote ni kupelekea namna ya wewe kuweza kujua kumwabudu Mola wako vilivyo. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kusikia nasaha za Allah subhanahu wa ta'ala, ama yale ambayo Allah ametueleza kwamba ametuumba sisi wanadamu pamoja na majini ni kwa ajili ya kumwabudu. Haya yote rududi ambazo mnazosikia Sheikh ana mradi fulani, Masalafi wanaokosoa watu fulani. Hii yote ni kuwaelekeza kunako ibada, yani wamwabudu Allah ipasavyo. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah anatuelekeza kwamba haliwaumba majini na wanadamu kwa sababu ya kumwabudu yeye Allah peke yake, na kumwabudu lazima tumwabudu ipasavyo. Walipotokea watu kumwabudu Allah isivyokuwa alivyoelekeza yeye kwenye kitabu chake ama katika kupitia sunna za mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, basi ndio maana mashekhe wa ahlus sunna wa masalafi wamesimama kwa ajili ya kuwaradi na kuwakosoa wale ambao waliopinda ama wale wanaomwabudu Allah wanavyotaka wao kinyume na vile alivyoelekeza kupitia kitabu chake na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo nasaha zangu na kuhusieni ni bila kuisahau nafsi yangu kuweza kumwabudu na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Nadhani ya kwamba sitakuwa na mengi, labda siku nyingine inshallah, na muda umetuacha. Subhanaka wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al-mursalin, walhamdulillah.